Kadri unbeaten za Yanga zilivyokuwa zinaongezeka, mashabiki wa Yanga walikuwa wanasimama jukwani na kujipigia makofi hadi kufikia unbeaten ya 49 na kufikia rekodi ya timu kubwa duniani Arsenal kwa kufikisha unbeaten ya 49. Lakini wakati wa kuisaka unbeaten ya 50 mbele ya Ihefu, hatimaye Ihefu wakatafuna mfupa ambao uliwashinda Simba, uliwashinda Azam na kuivunja rekodi hiyo ya unbeaten kwa upande wa Yanga. Sasa Yanga wana mengi ya kukumbukwa kwa kipindi cha hivi karibuni kwa maajabu haya ya unbeaten yao. Lakini mchambuzi wa soka hapa nchini Oscar Oscar yeye ameenda mbali, amesema hawa Ihefu watakumbukwa kwa kipi? Yeye ameandika hivi: kitabu cha Ihefu 2-1 imeandikwa na neno unbeaten lisisikike tena vinywani mwenu. Lakini hakuishia hapo, akaendelea na ujumbe mwingine ambao unasomeka hivi: kuanzia leo Yanga watakuwa wanasimama dakika ya 50 kuomboleza msiba wa unbeaten. Na hizi ni nukuu za Oscar Oscar. Yeye amesema inapofika dakika ya 50 mashabiki wa Yanga waomboleze msiba wa unbeaten. Inakumbukwa Yanga walikuwa wanasherehekea unbeaten kutokana na dakika. Inapofika dakika ya 44 hujipigia makofi, hiyo ni idadi ya unbeaten. Inapofika dakika 45 wameendelea kujipongeza mpaka inapofika unbeaten ya 49 wakafanya surprise kwa rekodi ya kuifikia klabu kubwa duniani Arsenal kwa kuandaa keki ambayo ilikuwa imeandikwa unbeaten 49, na mashabiki wa Yanga walikuwa wanajipongeza kwa kufikia rekodi hiyo ya timu kubwa duniani kwa unbeaten. Wakati wa kuisaka ya 50 ndo kama ulivyosikia. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako. Mimi naitwa Hassani Thabiti.